الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنة يوم الدين، وبعد. فهذا هو المجلس السابع بتوفيق الله تعالى من مدارسة كتاب الصيام من كتاب AlFiqhul-Muyassar لنخبة من العلماء. Hii ni majlisi ya saba tukiendelea na mudarasa katika kitabu kama vile hii kitabu Siyam, na leo tunaanza albabu thalith. Qala mustahabati siyam wa makruhatiha wa makruhati, mambo ambayo kwamba yanapendeza kuyafanya mtu ambaye kwamba amefunga na mambo ambayo kwamba yanachukiza. Ni hapa sio? Tamam. Qala wa fihi mas'alatani, kuna mas'ala mbili katika huu mlango. Mas'alatu al-ula mustahabbatu siyam, mambo ambayo kwamba yanapendeza kwa mtu ambaye kwamba amefunga kuyafanya. Qala yustahabbu lis-saimi an yura'iya fi siyamihi al-umur at-taliya, yapendeza kwa mtu ambaye kwamba amefunga achunge mambo haya yanayofuata. Jambo la kwanza, as-suhur, kula daku. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi as-suhuri baraka, kuleni daku kwani katika kula daku kuna baraka. Baraka yani mtu akisimama usiku wakati ule pengine kuna watu wamelala, yeye atasoma adhkar, labda kama adhkar al-istiqadh min an-nawm, adhkari za kuamka kutoka usingizini. Atasoma dua kabla ya kula, ataleta basmala, atamhimidi Allah. Falidhalika inapatikana baraka ndani yake, inapatikana baraka ndani yake. Lakini kadhalika at-ta'am, chakula kiko na baraka. Chakula tu, kula chakula kuna baraka. Falidhalika akisimama yeye usiku kula daku atapata hii ni baraka. Na kisha kuna baraka hasa, baraka ya sahur, sababu ni amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa yatahaqqaqu as-suhuru bikathiri at-ta'ami wa qalilihi, na suhur inazingatiwa kwamba mtu anazingatiwa amekula daku hata kama atakula chakula nyingi. Ukiamka ukaanza kupiga biriani, mandazi, chapati, vitu vyote wakati ule ule, itahesabika umekula daku. Hata ukaamka tu ukanywa maji na tende peke yake itahesabika kuwa ni daku. Walau bijur'ati ma, qala hata kwa kunywa maji fumba moja tu la maji ukinywa peke yake inahesabika kuwa ni daku. Wa waqtu suhuri min muntasaf al-layli ila tulu'i al-fajr, na wakati wa suhur ni kuanzia nusu ya usiku. Ikifika usiku nusu, kuanzia saa ngapi tutasema? Saa 6 nusu ya usiku ama saa 7, kuanzia muda ule mpaka tuluu al-fajr, inapochomoza fajri ya pili, huo ni wakati wa kula daku. Jambo la pili, taakhiru suhur, katika mambo yanayopendeza kwa mfungaji kuchelewesha lile daku, kuchelewesha daku. Umeona? Lihadithi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qala tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qumna ila as-salah, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tukasimama kusali. Qult, asema Anas, kam kana qadra ma bainahuma, ilikuwa ni kiasi gani baina ya sala na baina ya Mtume alayhi salatu wassalam kumaliza kula daku? Qala 50 aya, ni kama vile mtu kusoma aya 50. Aya 50 kwa usomaji wa kawaida ni kama dakika 10 hivi, dakika 10 na umemaliza aya 50. Maana yake baina ya daku Mtume alayhi salatu wassalam kumaliza kula daku na kusimama katika sala ni dakika 50, ni dakika 10 peke yake. Maana yake mwisho kabisa ya usiku, umeona, mwisho kabisa ya thuluthi ya mwisho ya nini ya fajr, ndo Mtume alayhi salatu wassalam amekula daku. Na kuchelewesha kula daku mwanzo kuna faida. Faida ya kwanza, unamtii Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume amehimiza watu kuchelewesha kula daku. Lakini faida ya pili ni faida ya kiafya. Ukila daku time ile saa labda tujalie labda kuanzia 11 pale ndo kaanza kula daku. Umeona? Na adhana ya pili shekhe, ama adhana ya pili inatolewa, sisi tutatoa saa ngapi adhana hapa ya pili? Dakika 15 sio? Dakika 15. Maana ukianza kula kuanzia nini 11 sawa.
11 sawa. 11 gani?
11 ya usiku. Tumehesabu Kiswahili.
Tano, saa 5, saa 11.
Saa 5 hapana. 5 yani. Umeona?
So ukianza kula daku time ile, basi inakuwa ni safi kabisa mpaka ikifika saa 7 bado wewe tumbo iko kama mpiga breakfast tu, bado tumbo iko vizuri. Kwa hiyo unakuwa na nguvu kuliko mtu ambaye kwamba atakula daku lake saa 6 za usiku. Huyu mpaka ikifika saa 6 ya mchana manake ni masaa 12 hayo tayari. Umeona, ndio utaona wale wanalala msikitini wale. Umeona, lala mpaka swala inampita na kalala msikitini kwa sababu amechoka. Fala budda an yuakhira almar'u as-sahur. Jambo la tatu linalopendeza kwa mfungaji, qala ta'jilu al-fitr, kufanya upesi kula wakati wa iftari. Ikifika iftari ajitahidi kula mapema. Maghribi tu imeingia, usichelewe fungua. Yani chelewa kula daku, wahi kufungua. Qala fayustahabbu lis-saimi ta'jil al-fitri mata tahaqqaqa ghurubu ash-shams, yapendeza kwa mfungaji afanye upesi, aharakishe kula ile iftari ile tu time itapojulikana, ama ile time tu itapohakikiwa kwamba jua imezama. فعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، watu hawataacha kuwa katika kheri madamu wanafanya upesi kuftari. Manake anajitahidi wakati wa kuftari ukiingia anakula futari, asicheleweshe. Qal la yazalu an-nas bikhair ma ajjalu al-fitr. Fadhalika ni mustahabi ya tatu, kufanya kula daku kwa haraka. Na jambo la nne, al-iftaru ala rutabatin, inapendeza mtu kula tende ya rutab. Tende iko ina aina yake, kuna ajwa ya Sheikh Rashid anazijua, ameenda Makka na Sheikh nini anazijua, sijua ajwa sijui rutab. So ile tende ikiwa kabla haijafika kuwa katika hii tende yetu ambayo sisi tuko nayo, inakuwa bado rutab, bado inakuwa iko na hali ya ubichi wa nini wa kutoka kwenye ule mti wa tende. So inapendeza ile tende kula katika hali ile. Qala fa in lam yajid fatamarat, akishindwa sasa ndo atakula tamr hii ambayo inakuwa si tuko nayo tamr. Wa an takuna witran, na inapendeza ikuwe ni witri, fa illa maki moja matatu kadhalika. Na kala yustahab, si lazima kwamba ule tende tatu. Mtu mwingine anaweza kuwa na hamu ya kula tende akaamua ale tende 7 au 10 namna nini, lakini almuhim amefuturu kwa rutab. Qala fa in lam yajid fa ala jur'atin min ma, basi atakunywa tu maji kiasi, kama ni nasemaje ile tafundo moja ama fundo mbili inaitwa jura, kunywa mara moja nini unasipa. Haya sawa, nasipa. Qala li hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu kana Rasulullah sallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli, mtume alikuwa anafuturu kwa anafungua saumu yake kwa kula rutab kabla haja sali. Fa in lam takun rutabat fa ala tamrat, akiwa hana rutab basi atakula tende ambayo inakuwa tayari imeshabadilika. Fa in lam takun hasa hasawatin mimma, akikosa tende, akikosa rutab, akikosa tamr, anakunywa tu maji. Umeona? Fa in lam yajid shay'an nawa alfitra biqalbihi wa yakfihi dhalik, ikiwa hana kitu chochote, hana tende, hana maji, hana nini, basi ananuia tu bana, mimi tayari nimefungua. Jana tulisema mtu akinuia kufungua kabla ya wakati wa iftari saumu yake imebatilika, si ndio? Maana ametia nia. Na wewe naye pia amenuia kufungua sababu hana cha kufutari. Sasa Qal al-khamis, mustahabi ya tano, jambo linalopendeza katika jambo masala ya tano, ad-du'a 'inda al-fitr wa athna as-siyam, mtu kuomba dua ule wakati wa kula iftari. Ule wakati wa kula iftari inapendeza uombe dua, kwa sababu ule wakati ni wakati wa da'wa mustajaba. Shafungua pale ama kabla hujafungua unaomba dua, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako yote, ya Rabbi minna shida fulani, ya Rabbi inna kadha. Istahaba hadha fi hadha alwaqt liqawli sallam thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarejeshwi, maana wote hawa maombi yao yanajibiwa. Asaimu hatta yuftir, mfungaji mpaka wakati atafuturu, wa imamu aladil, na kiongozi muadilifu, wal madhlum, na mtu ambaye kwamba amedhulumiwa. Falidhalika wewe utaingia katika asaim, wewe umefunga. Maana ukiwa umefunga ule wakati ukiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa, atakujibia. Na jambo la sita, aliktharu min as-sadaqa, kutoa sana sadaqa, wa tilawati al-Qur'an, na kusoma Qur'an, wa taftiri as-saimin, Na kujitahidi kumfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga. Wasairu a'mali albir, na kufanya amali nyingine ambazo kwamba ni amali za wema. Fa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, Abdullah bin Abbas yasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume sallam alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa ni mtoaji sana. Qala ajwada an-nas bil khair, alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa yotoa sana kusaidia watu katika khairi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake ulikuwa unazidi zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan, hata yalqahu Jibril, mpaka pale anapomjia Jibril. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na Jibril alikuwa anamjia mtume kila usiku katika Ramadhan, fayudarisuhu alquran, anamsomesha Quran. Fa Rasulullah sallam hina yalqahu Jibril ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, mtume alikuwa akijiwa na Jibril, manake ile khairi ikishamjia Jibril amemkujia na akamsomesha Quran, basi wema wake mtume unazidi, ni kama vile upepo unaovuma kwa kali. Manake mtume alikuwa yotoa sana, alikuwa anajitahidi kuwa ni mtu wa khairi. Na ukiwa umefunga, jitahidi kuisindikiza somo yako, kuiskot somo yako kwa kufanya khair, kama vile tilawatul Quran. Jitahidi kusoma Quran, kuwa na khatma ndani ya mwezi wa Ramadhan, soma Quran kwa tadabbur. Jitahidi, kama hujui Qur'an basi sema Ramadhani hii mimi nitakusudia kujifunza Qur'an. Unafahamu? Kama unajua sema basi Ramadhani mimi nitakuwa nafanya muraja. Kadhalika it'am at-ta'am, kulisha chakula, wa it'am as-sa'im, fadhila ya kumlisha mtu ambaye kwamba amefunga, wewe unapata ujira wa saumu yake. Man fattara sa'iman kana lahu min al-ajri mithlu ajri as-sa'im, anakuwa na ajri ya yule aliyofunga saumu yake. Kama leo alipata 100%, na pia unapewa 100% katika saumu yake. Na sawa iftari ikawa ni kumlisha iftari inayokusudiwa ni ile kumfungua ile kitu ya mwanzo, kitu ya kwanza atakayoingiza tumboni, na kadhalika hata kumlisha. Kuna iftari, wengine wanasema iftari, maana iftari tutakakula sawa, ukafungua kinywa ukaenda kula iftari ile yote, chochote utachofanya katika hizo ujira wake ni ule ule, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Sasa subhanallah, mmoja katika salaf alikuwa ana ni maskini, hana cha kulisha watu, umeona, akawa anaenda anasubiria ile time watu wakiwa na iftari, wakitaka kuftari anachukua ile tende, anatoa ile tumbo iliyoko kwa tende, kisha anamgia mtu ambaye kwamba amefunga, yeye hana cha kutoa. So ile tende ya mwanzo yeye ndo anaitoa, anampea mtu ambaye kwamba amefunga. Subhanallah, nasema huyu bwana ujira wake anaopata ni ujira wa kumfuturisha mtu ambaye kwamba amefunga. Tizama khairi ndogo ambayo kwamba mtu ameifanya, unaweza kuta kumbe mtu ampata khairi kama vile hii. Alidhalika watu wajitahidi katika Ramadhan kuwa ni ajwad, kumwiga mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yanapendeza kwa mtu ambaye kwamba amefunga, alijtihadu fi salati al-layl, kujitahidi kusali sala za usiku, wa bil akhas fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, hasa hasa kumi ya mwisho ya Ramadhan. Katika ile kumi ya mwisho jitahidi sana kufanya khair, kusali. Fa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashra shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ikiingia kumi ya mwisho shadda mizarahu, anakaza vizuri mizar, mawesi yake ile anaikaza vizuri. Hii ni kinaya, ndio maana tuambie mara kinaya ni maana ya kwanza, maana yake mtume alikuwa anajiweka mbali na wake zake, hawakutani na wake zake katika kumi la mwisho kwa ubizi wa kuwa katika ibada. Na maana ya pili ni kwamba anajitahidi katika ibada. Shadda mizara maana yake anajitahidi katika kufanya ibada. Wahya lailahu, na kadhalika anahuisha usiku wake kwa ibada. Wa aiqadha ahla, na anawaamsha pia na watu wake, mkewe anamwamsha aswali. Na wewe kadhalika, hii mambo ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe waswali kila siku vipi nyumbani? Tunaswali huko, unaona? Inawezekana unakuja una binti ana miaka 12 unamwacha tu amelala, ama una kijana ana miaka 12 unamwacha amelala, ama ahli yako hasa ambaye walala naye unatoka unamwacha amelala. Umeona? Si katika swala tu ya sunna, swala za faradhi tu hizi, watoka yeye anaswali. Ama mtaki kukaa pamoja peponi. Oh, kama wataka kukaa na yeye peponi, jitahidi nyote kufanya ibada. Wewe ukitoka wewe msimamishe. Bali Muislam mwanaume ambaye kwamba hamhimizi mke wake katika ibada, yaum alqiyama huyu mkewe atakuwa ni adui yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ya Rabbi, muulize huyu, mbona alikuwa anaenda kuswali na niacha mimi?
Mtume alayhi salatu wassalam asema, sharru nnas man dayya man yaul, mtu mbaya zaidi katika watu ni mtu ambaye kwamba ataipoteza familia yake. Manake yeye amekuwa ni sababu ya wao kupotea, hawaeleweshi kheri, hawafundishi kheri. Maana hiyo ni amana Allah subhanahu wa ta'ala amekupea. Bibi ni amana, watoto ni amana, na Allah amekuamini akakupatia hiyo. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mtekeleze hizo amana na mzirejeshe pale sehemu ambayo kwamba inatakikana. Na katika hii ni amana wewe kuhakikisha familia yako inakuwa katika khair. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hataki fadhila impite, akawa anamwamsha bibi yake, anawaamsha waende waswali wafanye ibada ili wote wapate hii ni fadhila. Na Allah subhanallah, kufanya ibada mume na mke kufanya ibada ni miongoni mwa sababu ya furaha ya ndoa, miongoni mwa sababu ya mtu kupata saada katika maisha yake. Wewe ukiamka unaswali salatul layl, wewe na hali yako tu nyumbani, witri moja tumeamka 7 za usiku maswali. Subhanallah, ile imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka ndani ya moyo wenu, itakuwa kuna huba ya ajabu sana. Hiyo ni tiba hiyo. Sasa mimi ni kodi ya bure hiyo nimekupa, eh? Inshallah. Abdulrashid, umeelewa hii kodi eh? Alhamdulillah. Allah tusalishe. Alidhalika Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaamka na anawaamsha wake zake na familia yake kwa ujumla. Waliumumi kauli sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote ambaye kwamba atasimama usiku akiwa ana imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemwamrisha asimame na akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Lakini jambo la nane katika mambo ambayo kwamba yanapendeza kwa mtu ambaye kwamba amefunga, al-i'timar, kufanya umra. Kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan yapendeza, ni mustahab. Liqauli sallam, umratun fi Ramadhan ta'dilu hijja, umra katika Ramadhan unapata malipo ya haji, malipo ya haji. Falidhalika labda muislamu an yatasabaq fi al-umra fi Ramadhan wa an yajtahid, ikiwa na uwezo nenda umra katika Ramadhan. Insha Allah, Allah tujalie sote twende umra katika hii Ramadhan. Sema amin insha Allah. Amin, itikia, lakini ukiwa una nini, una uhakika. Sasa itikia sema kabisa haiwezekani eh. Kadhalika Allah tujalie twende umra. Tayeb, tasi qawlu inni saim, kusema mimi nimefunga, liman shatamahu, kwa mtu ambaye kwamba atamshutumu na kumsema vibaya. Wadhālika liqawli sallam, wa in kana yawm wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Siku akiwa mmoja wenu amefunga, basi asifanye rafath. Rafath ni maneno ya mapenzi mapenzi, eh? Mambo ya ghazal ghazal, puzi upuzi, tuseme. La yaskhab, wala asikuwa anapiga piga makelele, kumefunga na kwa fa in sabahu ahad, kija mtu akamtukana, jinga wewe, una maana unajua ukiwa barabarani kule watu nini kidogo. Siku moja nimekaa na mwalimu wangu mmoja, nashangaa jamaa amefanya vurugu kwenye barabara, sijui ameingia hivi, alimpea tusi moja hilo, nikashtuka, nikamwangalia, akaniambia kijana wangu isbir isbir isbir. Umeona? So kuna dhiki kule. So wewe jitahidi kujicontrol. Uislamu si unyonge, lakini Uislamu unamfundisha Muislamu ajikubali. Imagine Mtume anasema mtu akikala fa insabahu ahad, ikiwa mtu ataku